Kwa majina naitwa Jacqueline Simon. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonitendea. Nimejifungua mtoto wa kike huyu hapa. Pia napenda kumshukuru Mungu, kabla sijajua madhabahu hii nilikuwa nateseka na magonjwa kipindi na mimba hiyo, mara kichwa, magonjwa yote yalikuwa kama yangu. Namshukuru Mungu, kuna mmoja hivi jirani yangu alinionyesha madhabahu hii, akanileta. Tangu nimekanyaga hapa magonjwa yote yalitoweka, yani yalitoweka yote kabisa. Yaani nilikuwa kama vile sina ujauzito, yaani nilikuwa najiamini sana. Namshukuru Mungu, hata baba yake huyu alikuwa amenitelekeza, lakini nilipokuja hapa nikamwambia baba, akaniambia lete nguo. Walipoiombea hiyo nguo, tangu siku hiyo alianza kuleta matumizi, alikuwa hajawahi kunipa hata 100. Watu walikuwa wananiambia yani hata kusaidia chochote, lakini nilipokanyaga hapa aliweza kunisaidia yote na hospitali vyote alilipia. Namshukuru Mungu, nimejifungua mtoto wa
Jamani, haya sio matendo makuu ya Bwana. Unaweza mkamshangilia Mungu kidogo. Simama kidogo tumpigie Yesu makofi. Simama kidogo tumtukuze Baba. Sema inawezekana. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Asante. Keti kwenye kiti chako cha utukufu. Ulikuwa ni usiku wa manane kwake. Giza limetanda, lakini mzee wa siku ameingilia kati. Aliyetenda kwake hata kwako inawezekana. Si ndio jamani? Fanikiwa. Umezaa katoto gani?
Ndiyo.
Sawa, hongera sana. Alafu tunazaliwa mwisho bwana ni tuzuri. Hebu tuweke kikao na mama, kwa sababu kale kingine kamekuwa karibuni. Yaani tu tunachozaliwa mwisho mwisho tu. Kwa kuna kikao maalum na mwenyekiti na katibu tu, alafu ajenda zinapita. Sema amen. Njoo wazee, tubariki mtoto.